Na wakazi wa Kitengela wamedai kwamba shirika la EPZ na baadhi ya wafanyabiashara wameshirikiana kuwanyima maji wenyeji wa eneo hilo. Wakazi wa Kitengela na vitongoji vyake hawajapokea maji kwenye mifereji kwa zaidi ya miaka 3 sasa na wanalazimika kununua maji kwa shirika hilo. Mary Mwoki anaarifu katika taarifa ifuatayo.
Ndio taswira unayokumbana nayo pindi tu unapoingia mji wa Kitengela. Mama huyu anadai alifika hapa saa 12 asubuhi ili kuteka maji. Pamoja na subira yote hiyo, bado hajafaulu baada ya saa 6. Wakazi wa eneo hili wamelalamikia uhaba wa maji kwa zaidi ya miaka 3, japo bado wanapata bili za maji.
Difficulties that they are also billing us for no provision of water. If you look like my water bill, it is always because we had paid earlier on and we had put some money. They just keep deducting the money, deducting the money, deducting the money. But the meter has not moved an inch.
Kuja hapa 6 tafuta mambo ya maji. Na tangu niache mtoto kwa nyumba, maji mtungi wakituletea kutoka huku wanatuuzianga maji 30 bob.
Seneta mteule Mary Seneta ameilaumu taasisi ya maji ya Tanathi kwa kile amekitaja kama kuzembea kazini. Seneta amesema licha ya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza Tanathi kuteua bodi maalum itakayoshughulikia swala la ukosefu wa maji, Tanathi wameyatia masikio yao pamba.
A directive to the ministry to give Kitengela an independent water provider board, which the ministry up to today, they've never done it. And the problem of water in Kitengela is artificial. It's a creation of EPZ.
Wenyeji wamelalamika kwamba wanalazimika kununua maji kwa wauzaji kwa bei ya shilingi 40 kwa mtungi wa lita 20. Juhudi zetu kuzungumza na wasimamizi wa EPZ ziligonga mwamba. Wakazi hao sasa wanahofia mlipuko wa magonjwa kutokana na uhaba wa maji. Mary Mwoki, KTN News.